Kaya nne zenye familia tisa za mtaa wa Mihama kata ya Kitangiri wilayani Ilemela mkoani Mwanza hazina mahali pa kuishi baada ya nyumba zao kuezuliwa na upepo mkali kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani Mwanza. Mvua hiyo ambayo imenyesha takriban saa 3 mfululizo ilikuwa imeambatana na upepo mkali imeleta simanzi baada ya kuezua nyumba za wakazi hao. Kutokana na mvua hizo kuleta maafa, baadhi ya wakazi ambao wamepatwa na majanga ya kuezuliwa nyumba zao wameiomba serikali kuwasaidia.
Nyumba imezuka, tuna watoto, vyakula vimeloa, kama mnavyoona hali ni mbaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie msaada, at least tuweze kupata sehemu ya kujihifadhi kwanza kwa muda, maana tumeathirika na watoto. Na hapa bahati nzuri watoto walikuwa shuleni, mida ya shule walikuwa shuleni, kwa hiyo tulikuwa tuna watoto wadogo, ila tumeathirika sana, yaani hata sehemu ya kulala hamna.
Na ilivyoanza imekuja na upepo mkali sana kama kimbunga. Ilivyoanza sisi tulikuwa ndani, tukashangaa upepo unakuwa mkali sana, unaingia madirishani na paa likawa limechomoka, sisi tukatoka nje, ndio kama unavyoona hivi.
Ilitokea mvua za ghafla na upepo wa ghafla kweli mkali kweli, yani ukawa umeweza kuezua nani, ukawa umezua paa la nyumba kama mnavyoona, na vitu vingi kweli vimelowana. Tumeathirika kweli na watoto, tukawa tunahangaika, tunatafuta sehemu za kujistiri, ndio hivyo, lakini tumeteseka sana, kama vitu vilioana mnavyoona, vimelowana sana, yani vile kitu kimeharibika, vitu vimevunjika vunjika. Tulikuwa tunaomba tu msaada, maana hatuwezi kujikimu kwa sasa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mihama, mahali ambapo yametokea maafa hayo, Jonathan Shiwanda, akiwa katika eneo la tukio, amesema wakazi ambao wamepatwa na majanga wanahitaji msaada wa hali na mali, hivyo serikali na wadau wameombwa kusaidia.
Tatizo hili la kuezuliwa nyumba ni kaya 4 zimezuliwa siku ya leo ambazo zinalinda familia 9 katika kaya hizo. Mfano hii nyumba kuna vyumba viwili vya wapangaji wawili wamepata shida hiyo, lakini pia maeneo ya huko sekondari kuna kaya zilizopungua 3, nazo pia zina wapangaji, kaya moja na wapangaji 4, kaya nyingine na wapangaji 3, nyingine hivyo. Kwa hiyo katika mtaa wangu leo nimepata matatizo kama haya ya kuezuliwa nyumba na upepo mkali na mvua kali ilionyesha siku ya leo. Nyumba zilizoezuliwa ni 4 zikiwa na wapangaji jumla 9 ambao wameathirika. Mimi nitoe rai tu kwa wananchi waliopatwa na shida hii. Wao sio wa kwanza, matukio hayo huwa yanatokea, lakini tu tuendelee kumuomba Mungu kwa kuwa wamenusurika wao, afya zao ziko salama. Tuendelee kumshukuru Mungu, pamoja na kwamba mali zao zimeharibika, vikiwemo vitanda kuvunjika, unga na vyakula na vyombo vyote kuharibiwa, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa wao wako salama. Tuendelee tu kuiomba serikali jaribu kuwasaidia. Mfano kama familia hii ina watoto wengi sana wa kiasi kwamba kama unga umeroana tu ghafla siku ya leo na mahali pa kulala pameharibiwa, basi serikali jaribu kuwaona watu kama hawa, kuwapa misaada, malalo, vyakula, hata mahali pa kulala pia.
Katika hatua nyingine, mtu mmoja amenusurika kifo baada ya kujeruhiwa kwa kusombwa na maji katika mto Mirongo maeneo ya Mabatini jijini Mwanza na kuokolewa kufuatia mvua hiyo na kukimbizwa katika zahanati ya polisi Mabatini ili kupatiwa matibabu. Epimac Haman ni afisa tabibu wa zahanati ya polisi Mabatini, amekiri kupokea majeruhi huyo, huku mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyerere wilayani Nyamagana na mashuhuda wakielezea tukio hilo.
Pokea kijana anaitwa Revoduce Dionis, dereva bodaboda kule Kirumba. Aliweza kupata janga la kushushwa na maji katika mto wa Mabatini. Hali yake tuliyompokea nao alikuwa ameshindwa kabisa namna ya kuhema, aliishiwa pumzi, lakini kwa sasa tunaendelea kumpatia matibabu na hali yake inaendelea vizuri, na tunaona sasa tumpe referral aende hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu zaidi na kufanya vipimo kwenye sehemu za kifua, kwa maana inaonekana ana majeraha ya ndani sehemu za kifua na sehemu za nje za mwili.
Huwa mara kwa mara mvua zinapokuwa zikinyesha nyingi, mafuriko huwa yanatokea.
Basi na watu huwa tunawahimiza sisi kama serikali ya mtaa mwingine kuepuka athari za kwenda na maji. Lakini kumekuwa na changamoto kwa wenzetu sasa ni watumia vyombo vya moto. Wanapokuwa wanaona mvua ni nyingi, lakini kwa uelewa, sijui kwa kutokuelewa, wanaamua kupita wakati maji yakiwa mengi. Ndio madhara yake kama haya leo, hatimaye mwenzetu kaondoka na maji. Sasa mimi kwa upande wangu tu ni washauri watumia vyombo vya moto pale wanapoona hali ya maji katika madaraja yanapokuwa yamezidi, basi waweze kuchukua tahadhari basi na kusubiria maji yapungue ndipo waweze kupita.
Tokea hapa takiwa tukiwa mtu tujikinge na madhara tutakapoona maji yameshajaa daraja, tukiwa tujikinge lolote hapa. Wananchi tumeshaona lolote, tumeshapata majanga yote, tunazama kwenye maji. Tutakiwa msaada wote jamani, watu watukomboe, tujenge kama daraja tujengee.
Pamoja na upepo huo ulioambatana na mvua hiyo kuezua nyumba za wakazi wa mtaa wa Mihama na kumsomba mtu mmoja, hakuna kifo kilichoripotiwa.